Tunaanza matangazo yetu tukielekea huko DRC, Goma, ambako hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wananchi baada ya kugundulika kesi moja ya Ebola katika mji huo. Serikali ya Kongo imeomba wananchi kuwa watulivu na kushirikiana na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO. Austere Malivika anaripoti zaidi.
Kisa hii ya Ebola hapa katika mji wa Goma ni ya kwanza, lakini vile vile imezua hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi, huku wananchi wakisema kwamba wameshangazwa kusikia kwamba Ebola imefika katika mji wa Goma, japokuwa walikuwa wakisikia ikiwa katika mji wa Butembo, na kwao ugonjwa huo ni hatari.
No, nasikia oga ndani mwangu, nasikia oga ndani juu ya jamaa yangu na wajirani. Najiuliza kama Ebola inafika mwingine, hakuna tena kusalimiana, inatutia sio wote mwa insécurité, eh? Tunakosa raha ya maisha.
Unavyotazama nyuma yangu ni kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wanamiminika kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Wizara ya Afya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imehakikisha kwamba Ebola imepatikana katika mji wa Goma, na sasa hivi mgonjwa wa Ebola aliyepatikana amerejeshwa katika mji wa Butembo ambako ataendelea na matibabu.
Kusema kweli, mgonjwa alionja ugonjwa wake Butembo, alionja ugonjwa Butembo. Nadhani Butembo kuko centre ya traitement ya maladie ya virus Ebola. Alikataa kwenda kule, akajificha, na wakati alijificha alikamata gari juu akuye hapa Goma.
Wananchi katika hapa mji wa Goma wasema kwamba wako katika hali ya wasiwasi kutokana na kutangazwa Ebola katika mji wa Goma. WHO kwa upande wake inasema kwamba itahakikisha Ebola inadhibitiwa kwenye upande wa Kongo, lakini wakiomba ushirikiano.
All the people that has been in contact with him in process
Watu wote ambao wamekuwa na ukaribu na mgonjwa wametambulika na wanapatiwa chanjo. Na kwa kuongeza tu ni kwamba Goma imejiweka katika hali ya utayari wa kupambana na Ebola kwa miezi kadhaa sasa, na tumehakikisha kila kitu kinatayarishwa.
WHO pamoja na Wizara ya Afya imekuwa ikipambana na Ebola katika mji wa Butembo, Beni pamoja na sehemu moja ya Mambasa, mkoa wa Ituri. Ebola ilianza mwezi wa Agosti 2018 katika kijiji cha Mangina, magharibi mwa mji wa Beni, ambako watu wengi wamefariki dunia. Watu zaidi ya 1500 wamefariki dunia na ugonjwa wa Ebola na wengine zaidi ya 2000 wakiambukizwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.